Watu wa Bodhai, assalamu alaikum. Habari yenu? Mko salama? Asanteni sana. Kwanza nianze kuwashukuru wageni ambao wamekuja leo. Tumeongozwa na Mama Senator Fatuma Dullo ambaye nafikiri mnamfahamu sana, alikuwa rafiki ya mzee na sasa ni kati ya viongozi ambaye anatushikilia hata sisi mkono, na tunamshukuru sana. Na waheshimiwa wote ambao walikuja, former governor Nadhif na bwana DCC kutoka Ijara, tunasema asanteni sana kuja leo kukuwa na sisi hapa Bodhai. Kwanza nitaanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema alhamdulillah, tumefurahi kufika hapa leo na kuweza kufanya Bodhai ikuwe sub county ya tatu ya Ijara constituency. Hiyo ni kitu jambo ambayo imetufurahisha. Tunamshukuru Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake kwa kuweza kutufikisha leo na kutuwezesha tuweze kufanya Bodhai sub county. Wacha kwanza niongee machache. Nilikuwa nataka kuongea sana leo, lakini kwa ajili ya wakati nitapunguza maneno yangu kuhusu insecurity.
Kidogo mheshimiwa, Mama Abasan na Mama Rukia na Hobi, tafadhali ualike wao, nataka kupanda hapa.
Sawa. Kwanza ningependa kuanza na kuongea mambo ya insecurity. Kwa kweli tumekuwa na vitendo machache kuhusu insecurity, lakini sisi kama jamii ya Ijara, kusema ukweli, kama vile DCC amesema, mambo ya insecurity inaanza na sisi, mambo ya security inaanza na sisi tukishirikiana na serikali. Lakini kama jamii wa Ijara tumekuwa tukishirikiana sana na serikali mpaka tumeweza kupunguza hizi shida za insecurity kwa eneo yetu. Lakini tunasikitika wakati wale ambao wamepewa nafasi ya serikali kuu wakitumia sababu ya kuahirisha shughuli muhimu kama leo ya kufanya Bodhai sub county, wanatumia sababu ya insecurity. Na tumesikia wazee ambao walikuja wenyewe peke yao bila security yote na hakuna shida yoyote, lakini wanaambiwa na mtu mmoja watumie sababu ya insecurity kuweza kuahirisha hii shughuli. Hiyo neno imetusikitisha sana na imetukasirisha. Kama serikali kuu wanatumia sababu ya insecurity kukuja pahali kama Bodhai kuleta administration unit kama hii, kitu muhimu sana ambayo inashughulikia wananchi, kama wao wanatumia insecurity kama sababu, sisi kama raia tutasema nini? Ama nyinyi kama raia mtasema nini? Kwa kweli hiyo ni jambo ambayo imetukasirisha sana. Unajua, waziri alikuwa anafaa kuja leo, hata asubuhi alikuwa ameconfirm flight yake. Mheshimiwa Abdulkarim alisema atabaki nyuma akuje na waziri Munya kwa shughuli hii, lakini dakika ya mwisho kwa ajili ya fitina ya watu wengine, hiyo safari ikakuwa cancelled. Abdulhakim Mheshimiwa Honorable Abdulkarim akakosa kuja leo, so anapatiana apology yake. Lakini nataka kuwakumbusha kitu moja, watu wa Ijara, sisi tunapigwa vita wakati maendeleo tunataka kuleta, wakati tunasema lazima tushikane kama Samawadha tukue kitu moja, tunapigwa vita. Iko watu wachache ambaye hawataki kutuona sisi Samawadha Tukiendelea. Na hii si jambo mpya. Wazee ambao wako hapa ni mashahidi, wanajua. Wamama ambao wako hapa wanajua shida ile ambayo sisi Samawadal tunapitia. Na vijana hivyo hivyo, vijana pia, hii si mambo tunaambiana, ni watu wanaona na macho yao, watu wanasikia na masikio yao. Tulipokuwa Garissa, wakati tulikuwa tunapeana IDs, identification cards, nilisema kule Garissa, nilisema tulikuwa kwa vita kali ya handaki wakati ile tunatoa ID. Hata nikasema vita hii tulipigana na mageneral kama Dr. Dahie, Mheshimiwa Hire, Abdulkarim na Mama Safia. Nafikiri wengi hawakufahamu kwa nini nilikuwa nasema ni vita. Jameni Samawadal, tunapigwa vita. Huyu huyu jamaa mwenye alikuwa anataka kucancel hii function alikuwa anatupiga vita pia ID isitoke. Tutaambiana ukweli, hatuogopi mtu yeyote, lazima ukweli isemwe. Huyo huyo jamaa alizuia ma ID za watu isitoke, na sababu akiulizwa ni nini,